E bwana, msanii Harmonize baada ya ngoma yake ambayo inafahamika kama Fall in Love kuwa imepigwa kwenye kituo cha BET, kituo kikubwa nchini Marekani, na kuwa imeshika chart namba 1 kwenye chart ambazo zinafahamika kama Afro Soul, ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kumpa exposure kubwa ya maisha mtu mzima Harmonize mpaka kwa mastaa wakubwa wa Marekani, mpaka wengi hivi karibuni wameonekana wakijirekodi na kucheza ngoma hiyo. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ninayo ripoti kubwa kutoka kwenye show ya mtu mzima Harmonize ambayo ameifanya siku ya jana. Vitu vingi vimeweza kuhappen pande zile, lakini kikubwa ni pale ambapo mtu mzima Harmonize Amonenga Jesh Tembo Rajab Abdulkaal all the way from Mtwara, Tanzania, usiole kolebo ya Konde Music Worldwide, yale maajabu ambayo ameweza kuyafanya katika ukumbi ambao unafahamika kama La Consentida ambao unapatikana kule Arizona, nchini Phoenix, Arizona, nchini Marekani. Najua kuna vitu vingi inabidi uvifahamu ni kitu gani ambacho kiliweza kuhappen pande zile, Harmonize, Ibra na chochote kile ambacho kiliweza kuhappen nitaweza kusogeza nacho this time around. Lakini kikubwa pia naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na hii itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuwa unazipata kutokea hapa hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzipata. Alafu baadaye hivi kama kawaida yangu napendaga kutoa credit kwa wanangu ambao mmekuwa mkicomment kwenye comment section ya YouTube channel yetu. Napendaga kuwapa shout out mwishoni mwishoni hivi. Baadaye hivi nitaweza niwataje kwa majina, lakini shout nyingi ziende kwa watu kutokea 255 Tanzania, mmekuwa mkishow love kwamba mnatupenda now and then, lakini wanetu kutokea 254 Kenya tumekuwa tukirecognize lile love ambalo mmekuwa mkitupatia, na sisi tuna feel more energetic and motivated to our job. Kwa hiyo inatufanya sisi tuendelee kutengeneza content nzuri kwa ajili yenu. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize siku ya jana amefanya show yake, na ilikuwa ni kwenye ukumbi ambao nilikwambia kwamba unafahamika kama La Consentida, moja kati ya kumbi kubwa ambazo zinapatikana maeneo ya Phoenix, kule Arizona nchini Marekani. Tunafahamu Harmonize pamoja na msanii wake na si mwingine ni mtu mzima Ibrahim Nampunga, kijana ambaye amezaliwa mwaka 1988, wengi tunamfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Ibra. Waliondoka nchini toka Septemba 2 mwaka 2021 na kuelekea nchini Ulaya kwa ajili, na nchini Marekani kwa ajili ya shows zao ambazo zinafahamika kama Harmonize World Tour. Wameshafanikiwa kufanya show mbili. Show ya kwanza waliifanya Ohio, moja kati ya show ambazo zilienda poa, waliifanya siku ya tarehe 4, na show nyingine waliifanya Houston, Texas, na siku ya jana ilikuwa ni show yao ya tatu ambayo waliifanya La Consentida kule Phoenix, Arizona nchini Marekani. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimehappen kwa upande wa show hiyo, nitaweza nikusogeze navyo. As you know, mtu mzima Harmonize ni hitmaker wa ngoma nyingi, lakini ngoma ya Fall in Love kama nilivyokuambia kwamba imempa mafanikio makubwa hivi karibuni mpaka kumfanya yeye aweze kukutana na marapa wakubwa kama kina Lil Nas na mastaa wengineo wakionekana wameishobokea ngoma hii baada ya kuwa imepigwa kwenye kituo cha BET. Ngoma hiyo mpaka nazama mitamboni imetazamwa na watu zaidi ya milioni 5,100,000 katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes zaidi ya 64 na dislike 3800, huku kimepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000, huku comments zaidi ya 8500 zikiwa zimedropishwa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima au YouTube channel ya mtu mzima Harmonize. Lakini pia ikumbukwe kwamba mtu mzima Harmonize ameondoka nchini. Kuna vitu vingi ambavyo vimehappen toka Harmonize aweze kuondoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kuweza kuelekea nchini Marekani. Moja kati ya kitu ambacho kimehappen ni Harmonize kuhusisha kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Yolo the Queen all the way from Rwanda siku za hivi karibuni, kutokana na mwanadada ambavyo aliweza kuwablock watu wote ambao ni wafuatiliaji wake au mafollowers na kumwacha tu Harmonize ndo awe na access ya kuweza kuweka comment kwenye comment section ya ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimehappen, lakini pia kuna swala la kodi kwamba Harmonize anadaiwa kodi hapa kibongo bongo. Ni moja kati ya watu ambao anadaiwa kitita cha shilingi milioni 150 kutokana na ile sehemu ambayo alikuwa akipanga, kwa hiyo ameondoka bila kulipa. Ni vitu ambavyo vinaendelea kuhappen ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba show ya Harmonize ya siku ya jana ni moja kati ya bonge la show kuwahi kulifanya, na uthibitisho huu tumeupata kutoka kwa mtu ambaye ni promoter wa show ya Harmonize.
na si mwingine ni mtu mzima DJ Storm 6. Kupitia katika ukurasa mtu mzima DJ Storm 6 ameposti kipande cha video ambacho kinamuonesha Harmonize akiwa anafanya performance na kuandika "We killed it bro." Watu wengi wameweza kudondoka kwenye comment section na kuonekana the way ambavyo wamekuwa excited na show ambayo alifanya mtu mzima Harmonize kwenye ukumbi wa La Consentida, Phoenix, Arizona nchini Marekani, na hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 18 ambayo ni jana huko USA. Kwa hiyo Harmonize ni moja kati ya ambao wanaiwakilisha nchi vizuri kutokana na vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize ataenda kuiwakilisha Tanzania, na hii itakuwa ni Oktoba Mosi 2021, na itakuwa ni kwenye One Africa Music Fest, moja kati ya matamasha ambayo yanawakutanisha wasanii wakubwa duniani. Na wazungumzia kina Wizkid, na wazungumzia kina Burna Boy, na wazungumzia kina Davido, lakini last time Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale ni moja kati ya watu ambao waliwahi kuhudhuria tamasha hilo la One Africa Music Fest. Kwa mwaka huu tunawakilisha na mtu mzima Harmonize, Amonenga Jesh Tembo, Rajabu Abdulkahal all the way from Mtwara. So let us wait and see, tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea na maoni yako. Kabla hujaweza kwenda mbali, Harmonize ngoma ambayo iliamsha sana siku ya jana ilikuwa ni ngoma ya Teacher. As we all know kwamba Teacher ni moja kati ya ngoma ya amapiano. Mpaka nazama mitamboni, watu zaidi ya milioni 4,200,000 wameitazama ngoma hiyo katika mtandao wa YouTube, ukiwa imemaliza wiki mbili katika mtandao huo na imepata likes zaidi ya 61,000 na dislike 4,000, huku ikiwa imepandisha kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000, kitu ambacho si kidogo kabisa. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba msanii wa Harmonize ambaye anafahamika kama Ibra, kipindi anaondoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, alituacha na ngoma ambayo inafahamika kama Jipinde. Jipinde paka nazama mitamboni, watu zaidi ya milioni 3,100,000 wameitazama, lakini imemaliza mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube, imepata likes zaidi ya 50,000 na dislike 2,300, ikiwa imedropisha kwenye YouTube channel ya mtu mzima Ibra ambayo ina zaidi ya subscribers 394,000 na imedondoshea zaidi ya comments 9,400. Kama nilivyokuambia kwamba kabla sija sign out, kama kawaida yangu napendaga kuwapa shout out wanetu ambao mmekuwa mkishow love, mmekuwa mkicomment kwenye comment section ya YouTube channel yetu, na mimi sionagi tabu kuweza kuwapa credits zenu ambazo mmekuwa mkizistahili kuweza kuzipokea hewani. Shout nyingi ziende kwa Mbwala Lali, lakini shout nyingi ziende kwa Abdalla Aume, lakini shout nyingi ziende pia kwa Kafa Sinkolongo, shout nyingi ziende kwa Saidi Abdalla Hamad, Sheikh Alwi, shout nyingi ziende kwa Rudax 360, shout nyingi ziende kwa Amina Mikdad, lakini shout nyingi ziende pia kwa Musa MC, Sheikh Alwi, shout nyingi ziende kwa Aslay Nzungu one more time, Rashid Chuma, Angelina Kasembe, shout nyingi ziende kwa Anani Ali, Neema Siame, lakini Karim Juma, shout nyingi ziende kwa David Classic, shout nyingi ziende pia kwa Angelina Kasembe one more time, one more time, shout nyingi ziende kwa Drama TZ. Ni moja kati ya watu ambao mmeweka comment zenu kwenye comment section. Bana, mimi sina mengi na sign out.